Biashara ni moja ya njia ambayo inamwezesha mtu kupata kipato, kujitegemea kiuchumi na kujenga maisha mazuri. Biashara nyingi zinakufa kwa sababu wafanyabiashara wanakosa misingi na kanuni sahihi za kuendesha biashara. Mfanyabiashara anayefanikiwa ni yule anayejifunza nidhamu, anayeheshimu wateja, anayesimamia fedha zake vizuri na anayefanya maamuzi kwa kutumia akili na sio hisia. Kwenye safari ya biashara kuna changamoto nyingi ikiwemo ushindani, kupanda na kushuka kwa mahitaji ya soko, hasara na changamoto za wateja. Ili kukabiliana na hizi changamoto, mfanyabiashara anatakiwa kuwa na msingi imara utakaomsaidia kulinda biashara yake na kuikuza. Kanuni ya kwanza, usile mtaji. Hii ni kanuni ya kwanza na muhimu sana kwenye biashara. Mtaji ndio msingi unaoiendesha biashara, kununua bidhaa, kulipa gharama na kuongeza bidhaa mpya. Mfanyabiashara akianza kutumia mtaji kwa matumizi binafsi, biashara inaanza kuzoofika taratibu. Wafanyabiashara wengi wanashindwa kwa sababu wanachanganya fedha za biashara na fedha za matumizi binafsi. Mtu anaweza kupata faida ya 100,000 na kuitumia yote bila kurudisha sehemu ya hiyo faida kwenye biashara, na mwisho wake biashara inabaki na mtaji ule ule au mtaji unapungua zaidi kabisa. Ni muhimu mfanyabiashara ajifunze kutenga fedha za biashara na fedha za matumizi binafsi. Mfanyabiashara mwenye nidhamu anatakiwa kujilipa kwa utaratibu badala ya kuchukua fedha za biashara kila anapohitaji pesa. Faida inayopatikana inapaswa kugawanywa kwa busara. Sehemu kiasi inaweza kurudi kwenye biashara kwa ajili ya kuongeza mtaji na sehemu nyingine kwa ajili ya akiba, na sehemu inayobaki inaweza kutumika kwa matumizi binafsi. Kulinda mtaji ni kulinda maisha ya biashara kwa sababu bila mtaji biashara haiwezi kukua. Kanuni ya pili, epuka mazoea mabaya na wateja. Wateja ni moyo wa biashara. Mfanyabiashara anatakiwa kuepuka tabia ambazo zinaweza kuwafanya wateja waondoke. Mazoea mabaya inaweza kuwa ni kuchelewa kuhudumia wateja, kuacha kuwajali wateja, kuwajibu vibaya au kutowaheshimu. Haya ni mazoea ambayo yanaweza kuharibu jina lako la biashara. Mteja mmoja akipata huduma mbaya, anaweza kuwafanya wateja wengine wasije kwenye hiyo biashara. Mfanyabiashara anatakiwa kuelewa kila mteja ana thamani. Hata kama mteja ananunua bidhaa ndogo, anapaswa kuhudumiwa vizuri kwa sababu anaweza kuwa mteja mkubwa baadaye. Mteja anaweza kuleta wateja wengine kupitia maoni mazuri anayotoa kuhusu biashara yako. Kuepuka mazoea mabaya na wateja kunahitaji kujifunza, kuwa mvumilivu, kujiheshimu na kujizuia. Wakati mwingine mfanyabiashara anaweza kukutana na mteja ambaye ana malalamiko au ana hasira, lakini anatakiwa kukabiliana na hiyo hali kwa utulivu na kwa heshima. Biashara inayotoa huduma nzuri kwa wateja huwa inajenga uaminifu na kupata wateja wa kudumu. Kanuni ya tatu, heshimu wateja. Heshima kwa wateja ni msingi mkubwa wa mafanikio ya biashara. Wateja wanapenda kufanya biashara na mtu anayewathamini na kuwafanya wajisikie ni watu wa muhimu. Heshima inaweza kuonekana kupitia namna unavyowapokea wateja, unavyowasikiliza na namna unavyowahudumia. Mfanyabiashara anatakiwa kuelewa, bila wateja hakuna biashara. Hata kama una bidhaa nzuri, bei nzuri au eneo zuri, ukiacha kuwaheshimu wateja, unaweza kupoteza wateja kwenye biashara yako. Wateja wengi huwa wanarudi sehemu ambayo wanahisi wanathaminiwa na wanahudumiwa vizuri. Kanuni ya nne, tumia lugha nzuri. Lugha nzuri ni msingi muhimu kwenye biashara kwa sababu namna unavyoongea na watu inaweza kuvutia au kuwafukuza wateja. Mfanyabiashara anatakiwa kutumia maneno yenye heshima, upole, urafiki wakati wa kuwasiliana na wateja. Maneno mazuri huwa yanatengeneza mazingira mazuri ya biashara. Wakati mwingine wateja hawakumbuki bidhaa unazowauzia, huwa wanakumbuka namna unavyowahudumia. Mfanyabiashara mwenye lugha nzuri anaweza kumfanya mteja arudi tena hata kama kuna ushindani kwenye hilo eneo. Lugha nzuri huwa inasaidia kutatua hali ya kutokuelewana mteja anapokuwa na tatizo au malalamiko, lakini unapotumia maneno ya utulivu badala ya mabishano itakusaidia kupata suluhisho. Mfanyabiashara anayejua kuwasiliana vizuri huwa anajenga taswira nzuri ya biashara yake. Kanuni ya tano, usitumie hisia kwenye biashara. Kuwa mtulivu. Biashara inahitaji maamuzi yanayotokana na utulivu wa fikra na sio hisia. Wakati mwingine mfanyabiashara anaweza kufanya maamuzi kwa sababu ya furaha, hasira au hofu, na mwisho wake ikamletea matokeo hasi. Inaweza kuwa ni kununua bidhaa nyingi kwa sababu umeona wengine wanauza bila kufanya utafiti wa soko, kunaweza kusababisha kupata hasara. Mfanyabiashara anatakiwa kuwa mtulivu.
Utulivu hasa wakati wa changamoto. Biashara inaweza kupata hasara, kupoteza wateja au kukutana na ushindani mkubwa. Lakini mtu mwenye akili ya kibiashara hatakiwi kukata tamaa au kufanya maamuzi ya haraka. Anapaswa kuchunguza tatizo na kutafuta suluhisho. Mfanyabiashara mwenye nidhamu ana uwezo wa kuzuia hisia zake na hawezi kutumia fedha za biashara kwa tamaa za muda mfupi au kuharibu uhusiano na wateja kwa hasira. Utulivu huwa unasaidia kufanya maamuzi mazuri ambayo yanalinda na kukuza biashara. Mafanikio kwenye biashara yanategemea tabia na kanuni ambazo mfanyabiashara anazifanya kwa sababu ni msingi unaojenga biashara imara. Biashara ni safari inayohitaji uvumilivu, nidhamu na kujifunza kila siku.